Ni ukweli kabisa kwamba kumekuwepo na tathmini nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika zinazokuwa zikionyesha kwamba mwaka huu wa 2023 hauwezi kuwa mwaka wa mwepesi sana katika upande wa kiuchumi. Sasa ukiangalia ni kwamba tathmini za awali zilionyesha kabisa kwamba kwa mwaka huu wa 2023 ni kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia utashuka mpaka kufikia asilimia 2.7. Mwaka 2021 ulikuwa unakuwa kwa kasi ya asilimia 6.2. Mwaka 2022 ulikuwa unakuwa kwa kasi ya asilimia 3.2. Sasa uchumi wa dunia unaenda kukua kwa kasi ya asilimia 2.7. Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani umeweza kushuka kwa kiasi kikubwa. Sasa ukija kuangalia mambo yanayochangia hii kasi ya ukuaji wa uchumi kushuka kwa kiwango cho kikubwa ni kutokana na mambo makuu matatu. La kwanza ni magonjwa. Ukiangalia kwa mfano swala la COVID-19 bado, na ukiangalia hivi sasa takwimu zimeanza kuonyesha tena kwamba ugonjwa huu umeanza kurudi tena kwa kasi kubwa. Lakini jambo la pili ni vita ya Urusi pamoja na Ukraine, na hasa ukizingatia kwamba hivi sasa Urusi ametangaza kuanzia Februari 1 ni kwamba hatauza mafuta katika nchi za magharibi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bei ya mafuta inaweza ikaanza tena kupanda juu, jambo ambalo litapelekea mfumuko mkubwa wa bei, jambo ambalo litapelekea pia gharama za uzalishaji kuwa juu na mambo mengine kama hayo, jambo ambalo litapelekea athari kubwa sana katika uchumi wa magharibi na uchumi wa nchi nyingine duniani. Lakini jambo la tatu ni mabadiliko ya hali ya hewa, climate change. Haya nayo ni jambo ambalo linapelekea uchumi wa dunia kusuasua, kwa sababu ukiangalia hata kwa mwaka 2022 uzalishaji katika sekta ya kilimo ulikuwa ni mdogo sana, jambo ambalo limepelekea baadhi ya maeneo mbalimbali duniani kujikuta katika matatizo makubwa ya kukosa chakula. Kwa hiyo na hivyo kujikuta kwamba serikali nyingi zinatumia pesa nyingi kwa ajili ya kutafuta chakula kwa ajili ya wananchi wake, na hivyo unakuta shughuli nyingine za kiuchumi zinakwama. Kwa hiyo yako madhara mengi sana ambayo yanatokana na haya mambo matatu ambayo moja kwa moja yanakwenda kuathiri uchumi wetu na uchumi wa dunia kwa ujumla. Rai yangu kwa serikali ni kuendelea kuweka mikakati madhubuti ya kuweza kukabiliana na athari zozote zile ambazo zitaonekanika kutokana na hali ya mitikisiko ya kiuchumi ndani ya dunia. Lakini jambo la pili, kuendelea kuona namna gani ambavyo tunajikita katika kusaidia makundi maalum, kwa mfano kundi la vijana pamoja na akina mama. Kundi hili ni maalum, linahitaji msaada mkubwa, na kwa sababu kuna bajeti ambayo imetengwa kwa ajili ya kundi hili, basi serikali kuweza kutafuta namna rahisi ya kuweza kuwafikia kundi hili, kwa sababu inawezekana kwa mwaka 2023 viwango vya watu kuajiriwa vikashuka kwa kasi kubwa. Sasa lazima tuwawezeshe hawa ili kuweza kujiajiri. Lakini jambo lingine ni kwamba serikali kuendelea kuweka mkazo zaidi katika kubana matumizi. Hili ni jambo ambalo lazima tujitahidi kulifanya. Tusipolifanya hili, maanake ni kwamba tutaweza kujikuta katika wakati mgumu sana. Hivyo serikali lazima iweze kuona namna gani sasa ya kuweza kuweka angalau matumizi ile bajeti ya matumizi ya kawaida kuweza kupungua zaidi na kubana matumizi, kwa mfano kwenye kununua magari ya kifahari, safari zisizokuwa na ulazima, masemina yasiyokuwa na ulazima, na mambo mengine kama hayo. Lakini jambo lingine ambalo serikali itapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba huduma zile za kijamii zinaendelea kupatikana katika bei ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia ni kuweka utaratibu mzuri au kuweka namna nzuri ya kuweza kuzuia mfumuko wa bei, isiwe ni watu kupandisha bei za bidhaa kiholela kama wanavyoweza. Hivyo ni serikali kuweka utaratibu na mfumo ambao utazuia ukuaji au mfumuko wa bei pasipo kuzingatia taratibu za soko la dunia jinsi lilivyo. Lakini pia waweke tahadhari kubwa sana, hasa katika upande wa mafuta ya petroli pamoja na diesel. Na hasa hapa ni serikali sasa kuanza kuweka ubunifu mkubwa Wa kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kunufaika na gesi yetu tulionayo, na kuanza kuona magari mengi yanatumia gesi, viwandani kunatumika gesi zaidi, lakini pia tunatumia gesi katika uzalishaji wa umeme na mambo mengine kama hayo. Lakini kuweka msisitizo zaidi katika vituo hivi vya mafuta angalau sasa kuweza kuwepo na sehemu kwa ajili ya kujaza gesi pamoja na umeme. Kwa sababu tunafahamu kwamba mpaka mwaka 2030 kulingana na malengo ya Umoja wa Mataifa ni kuona kwamba tunaondokana na matumizi ya petroli pamoja na diesel. Hivyo tuweke mkazo katika upande huo, na hasa ukizingatia kwamba tunategemea kupata zile megawati 2115 kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Hivyo tunaweza tukawa na umeme wa hakika zaidi, na hiyo itasaidia sana katika uzalishaji na kuifanya Tanzania kuwa sehemu bora ya uwekezaji. Kwa hiyo ni mambo ambayo tukiweza kuyafanya haya, lakini pia lazima tutizame kodi zetu hasa katika upande wa vyakula ili kuweza kusaidia sasa gharama isiwe kubwa sana kwa mwananchi, hasa katika manunuzi na vitu vingine kama hivyo, na hiyo itasaidia sana mfumuko wa bei usiweze kwenda juu zaidi. Kwa hiyo tukiweza kuyaratibu haya vizuri, tunaweza tukajikuta tuko katika mikono salama zaidi.